Kwa unatakiwa muda wote unamtaja Allah tu, unamtaja Allah. Na dhikri yenyewe kama unavyofahamu, wao wanaanza na lafdhu jalala, Allahu Allah Allahu Allah. Baadaye akikolea wanaanza na hu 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 hu, wakidai kwamba wanamtaja Allah tabarak wa taala. Sio limradi dhikri tu, naleta dhikri ambayo haieleweki. Mtu amekaa chini ya mua anaimba mishadi yake, madadiko kana Musa Musa jweni jwa ojojo. Wangindo hao anakuuliza madadi yapo wapi? Mwitikiaji anasema yapo kwa mzee Musa. Alafu anauliza Musa wenyewe yuko wapi? Huyu hapa. Ndio kasida ya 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 jinga. Wangindo anaimba mmeme nangamaia chalagi ndongo nyoine, mmeme nangamaia chalagi ndongo nyoine. Alafu waitikiaji anasema elo nyoine ndongo alagi swala. Yani maana mnakunywa pombe tu, alichoagiza Allah mnakijua. Sasa mwitikiaji anasema naam, tunajua Allah kaagiza swala, basi ya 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 swala yenyewe swala. Na mwingine anasema tukongine takaleka na katoba chenga, tukongine takaleka na kachoba tenga kachoba tenga, basi ya kachoba tenga ya kachoba tenga ya kachoba tenga mpaka asubuhi hapo. Yani maana tumekutana usiku huu mpaka jua linachomoza, basi ya kachoba tenga kachoba. Allahu almusta'an. Masufi hao. Sasa ni dhikri kweli? Kwa hivyo shekhe anasema ili iwe dhikri, lazima dhikri hiyo iwe inawafikiana na kitabu cha Allah na Sunna.